Akasema hii sasa ni mama mkanye mjukuu wako ama bibi mkanye mjukuu. Ni nafasi ambayo kwa mbali sana ameweza kuwapunguza baadhi ya watu, akaangalia nafasi ambayo yupo golikipa akiwa amenalo lango lake, kimo alichokuwa nacho na namna ambavyo ameweza kutafuta kuupeleka mpira, umeweza kufanikiwa kwa 100%. Angalia namna ambavyo
Ya katika muda ule ule wa nyongeza, ndani ya dakika 7 za nyongeza tena wabeba Simba. Simba 3, Simba 3, ya Mbao 2. Muzamiru Yasini mkwaju wa mbali kabisa unakwenda moja kwa moja katika nyavu ya timu za Mbao, na ama kweli.
Jumla jumla. Tazama Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka akajisetia, akatandika mti mmoja. Goalkeeper Alan Chiba alijaribu kudive brother.
Mchezo yake anafuatiliwa uwanjani. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi Terminator Medi.
Safi! MK14, MK14 anaiweka katika kamba na Ramazan Kabwili.
Kwenda kupiga ule mpira, yule ni Kichuya kwenda kupiga ule mpira wa kona. Kichuya, Shiza Ramadhani Kichuya anamimina ndani kule.
Shiza Ramadhani Kichuya alichungwa sana. Mashabiki wa Simba wanaamka, mashabiki wa Simba wanaamka, walikuwa kama vile wamelala, na mtu uso wake kama vile anataka kulia hivi kwa sababu ya furaha, alafu anaonyesha ile namna mtu anavyokuwa anabebwa hivi kwenye mbeleko. Mpira wa Shiza Kichuya unatinga moja kwa moja ndani ya nyavu. Kijana huyu maridadi anaandika goli lake la 5 na goli la kusawazisha kwa timu yake siku hii ya leo.
Goli la pili la kona ya Shiza Kichuya inakwenda wavuni moja kwa moja. Hii ni mara ya pili katika ligi hii.
Clatous Chama na vitu nataka kufanyaje? Chama! Inafika mahala sasa unaanza kuwatafuta wale ambao wanafanya usajili, angalau wape zawadi. Kama ni uskauti basi yeye ndo anawafundisha maskauti. Mchezaji mmoja mzuri sana hivi. Nikajiuliza anataka kufanya nini, akaniambia subiri Kabombe ni kuonyesha anachotaka kufanya. Sio mabeki, sio kipa. Ule bana lokota kunyavu tano watoka Mwanza kuja Dar es Salaam nakutana na Simba na
Mzamiru Yassin ameshaingia ndani ya penalty area, anamtoka, analetwa kwa nje. Ndemla! Ha, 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 ha. Wewe Ndemla mshuti wa utaua kaka. Utaua bwana mdogo vipi? Goalkeeper Jonathan Naima, na kama angethubutu kwenda kule angejikuta anateseka kweli kweli. Wale wanaoumia, nani anawapa jeuri hiyo? Nani anasema muumie? Goli kali kweli kweli nafungwa na Saidi Hamisi Ndemla, anaachia shuti moja limeshiba. Na hapa kuna wali, kuna pilau na linafungwa goli pilau, wanalitafuna kusherehesha kile ambacho amekifanya. Magoli kama hayafungwi kirahisi rahisi tu. Akakontrol, akaachia fataki moja mithili ya bomu kama lililotua kule Hiroshima, kutoka karibia na D pale, anamwangalia goalkeeper ambaye alithubutu kufuata.
Nyonga ni muhimu kuliko
Filimbi ya shaka ile inalia. Goalkeeper Tinoko dhidi ya nani? Okwi anapiga mbele, goal! Emmanuel Okwi anaibeba Simba dakika ya mwisho kabisa ya mchezo. Kocha Joseph Mogo anasimama anasema yani anapumua kuona kwamba angalau mashabiki nao wamezizima uwanjani hapa. Free kick ile imekwenda moja kwa moja, imetokomea ndani ya nyavu. Emmanuel Okwi anaandika bao jingine tena.
Ya Emmanuel Okwi anafanya kazi, anaiokoa Simba katika wakati mgumu sana, kama unavyojua kwamba hili ndio ni potezo la kwanza la Simba kwenye mechi kama hii.
Iliyopigwa ametokomea moja kwa moja na Emmanuel Okwi. Goalkeeper Tinoko pale pale alipokuwa amejinyosha hivi, lakini wapi, hakuweza kufika.
Yalikuwa ni makosa ya walinzi wa Mtibwa ambao walitakiwa kuwa zaidi ya 7 au 8 kwenye eneo lile, lakini ukiangalia walikuwa ni walinzi watano, na hiyo ni faulu ambayo lazima ufungwe kwa mtu ambaye
mvutano pale. Referee kabla tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga. Dilunga anaweka pasi kule. Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? 2-1, 3-1, aggregate 4-3. Hassan Dilunga kweka. Wow! Ewa! Yemwe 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 yemwe. Clatous Chota Chama. Marhaba. Marhaba. Mwamba wa Lusaka. Mzee wa masapta sapta. Patrick Aussems Uchebe unapepea namna hii. Upala unatoka jasho la furaha.